Si akuja nimfunze kunyongesha haki.
Kwani wewe unanyongeshaga?
Hiyo ndo kazi nilikuwa nafanya zamani.
Walai.
Eh, kabla sijapata mume wangu lazima ninge survive. Nikaona badala ya kujiuza huku kwa street, kuna hizi app kama ile ya Beki ya Kinyi, unaenda tu hata nilikuwa nimeajiriwa.
Aha. Mm.
Mm.
Ah, ah. Hiyo biashara kuna kuajiriwa pia ya kunyonga.
Sasa kama una vitu
Letea siku hizi TikTok inakuletea the reason why wamekuangusha yani. Ikaniletea hiyo, yeah.
ama Bosskhan, huyu pasi yetu inaweza kuwa labda ashaonja wale wasichana, sasa anawatoka. Huyu jamaa ni mjanja.
So unasikia ni
Eh.
Nilisikia miogo ni mingi. So kwa hiyo na ukiangalia hata huyu anaitwa nani huyu Nyawera, kuchanganyikiwa kwake si kawaida sana kwa sana. So na ndio maana ulisikia si unasikia aliambia kaka yake, "Naomba mnipeleke rehab."
Sasa nilisemaje? Ehe.
Kuna kitu hapo.
Na nilisema huyu msichana huyu asipochunga ndo atakuwa downfall yake. Huyu anakaa ataongea sana.
Huyu Nyawera,
Yeye anaweza choboa siri, huyu anaweza.
kwa sababu amesema mtu ambaye
Hebu mwangalie, hata akikatazwa asikii. Hujaona video ya leo akisema ataweka sijui nani Kanyari wapi? Hey, huyu ni wazimu.
Sasa ikiwa hivyo sasa Kanyari pia naye ni jambazi sugu, hawezi kubali uje muanike hivi hivi,
Eh, ndo nilikuwa nasema itakuwa mbaya.
atammaliza tu. Unajua ile siku ambayo ilikuja ile chai ya Kanyari hapa, wakaja wale wafuasi wake kutoa siri, nikapata evidence. Unajua nilikuta aliniandikia.
Kawera anataka ni mtombe Kawera. Anataka ni mtombe.
Ah, ah, wewe
Bosskhan, waambie ukweli. Waambie Kawera amesema ni mwenye mkunju. Ah.
Ui.
Mtume mute.
Eh, Mungu Baba, hata huyu mwanaume ako hapo kando ana shida.
Na yuko na mwanaume hapo pembeni anasikia hizo mambo.
Eh, eh, hujaona akishikashika mkono anakelea kifuani.
Hasbi Allah.
We, ki huyu
Eh, ngoja ngoja nimweke hapa kidogo nione. Eh,
sasa hiyo eh,
matiti sitaki kuona.
Sandra.
Mungu wangu, akaunti yangu Mungu. No, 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 no. Kwani nimeweka hii box? Mi matiti yake sitaki kuona, hata nitia wazimu sitaki. Sitaki. Koma, shindwa pepo. Pepo shindwa. Usiniletee balaa hizi usiku.
Uko ni
Nimeshaona kinembe ya nani ya Cindy Jeff ambao sijui hata ni yeye au si sielewi, imenichanganya. Mbona inakataa? Sasa sana naletea matiti kwa kamera. Mbona inakataa Maria Kibe? Ai,
sije. Ah, mbona inakuja yake?
hivi haya.
Mhm.
Eh,
Sasa naongea nini? Huyu achokaji hata kwa usingizi. Anagombana, mbona umenitoa hapo? Mbona umenitoa hapo?
eh.
Ungeacha waone. Ungeacha waone na matiti anagombana.
Unajua okay. Ona. But ni karembo mashallah, ni karembo sana.
Ndio. Eh,
Ni kabla.
eh, jana aliniambia mambo ya Kawera.
Mhm.
Sandra anaweza nika mtu we Sandra hapana.
Amenitumia hiyo evidence kabisa mpaka nikaona namba ni ya Kawera. Anaambia lete hiyo kitu ni ikule.
Kawera anakuanga sijui aje.
Na ndio maana basi Kawera anamuitia wana uwezo wa
Anajaribu kujifanya kama badi hao wasichana wenye hawataki kujua, lakini hajafikia hapo bado.
Mhm.
Ale tu watoto wenyewe.
But unahisi ikiwa hiyo sehemu ya watoto mayatima walikuwa hapo, sponsor alikuwa ni Kanyari na Kanyari usponsa wake lazima ale utamu, na sasa hivi hamtaki tena. Unafikiri kuna kitu kitaendelea baada ya hapo tena? Eti mi nafikiri itakuwa ngumu sana kama Kanyari alikuwa anapata utamu na utamu na kitumbua kimeshaingia mchanga na tayari watoto wameshahamishwa hamishwa, Kawera hana kazi, hawa watoto wanamuita mama, anahangaika.
Ndio maana anahangaika,
So sijui kama hiyo mambo ya
ako kila mahali, sahii ako kila mahali.
Huyu mwali wa Kibe anaweza msonga mpaka asubuhi. Wallahi billahi.
Wewe nikome. We.
Umegundua mboka yake mpya sasa hivi? Anakuja na mtoto na kitoto kichanga, anakinyanyua namna hii. Anakuja nacho. Mtoto anataka maziwa, mtoto anaota mizimu usiku. Mtoto si namna gani? Kinalia, sijui anampiga na mng'ata wa. Nyau, nyau, nyau kinapiga kelele, naambia wewe utaua mtoto wa wenyewe.
Kawira.
Utaua mtoto wa wenyewe.
Alafu anakuwa na maneno. Juzi ametandikwa na landlord, alichapwa akafura macho.
Niliona hiyo video.
Eh.
Bonge moja la ngumi.
Unajua Kawira anakuwa na mdomo.
Mtoto. Sasa kidogo tena nyau, nyau, naambia Kawira utaua mtoto wa wenyewe. Kidogo naye mtoto akilia naye analia. Sasa naambia hiyo content ya machozi ni content ya Cindy. Kinachokuliza kitu gani?
Hmm.
Nashindwa kuelewa.
Si akuja nimfunze kunyongesha haki.
Kwani wewe unanyongeshaga?
Hiyo ndo kazi nilikuwa nafanya zamani.
Walai.
Kabla sijapata mume wangu lazima ninge survive. Nikaona badala ya kujiuza huku kwa street, kuna hizi app kama ile ya Beki ya Kinyi, unaenda tu hata nilikuwa nimeajiriwa.
Hiyo biashara kuna kuajiriwa pia ya kunyonga.
Sasa kama una vitu nini stakabadhi, una vitu kama laptop, una nini, na kuna mtu ako nayo na anakuambia atakupatia chakula na mahali ya kulala.
Mali ya kibe ni uwe. Wait, wait. Stakabadhi ni nini na nini?
Requirements kama kwa mfano saa hii mtu ameanza maisha hana laptop, hawezi afford. Unafaa uone kitanda kizuri.
Boscan, my girlfriend ni malaya.
Juu una deal na wazungu.
Ni malaya, wallahi billahi.
Sasa
Usandra mimi
unaye, mimi nataka naambia watu hapa vitu. Mimi nakwambia nilianikwa tena, nilianikwa na Edgar Obare.
Ngoja nimwambie.
Mpaka mamangu akapelekewa videos, mamangu mzazi akapelekewa. Na sikuaibika.
Sandra, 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 nitakuangusha.
Okay, sorry. Ah.
Ukirudia na kuangusha. Please. Usituletee ufyetu wako sasa hivi.
Mimi nilianikwa mpaka nikashikwa na nini? Nikashikwa na depression. Tena mamangu ndo ananipatia motisha. Akaniambia wewe ulianza kuongelea ukiwa ndani ya tumbo yangu.
Maskini.
Hiyo wakati sikuwa na kazi. Unaangalia huku utafanya nini, unaangalia huku unasema tena nikikutana na wanaume huku barabarani kuna ukimwi na magonjwa za zinaa. Sasa afadhali ya kudeal kwa kamera na ile hizi vitu za plastic hizi, sitaki kutaja jina.
Na kwa kamera unafanyaje? Kwa sababu nisikia hiyo ni biashara nani Chofri anafanya
Acha sasa nikuambie, unaona vile umefungua tu hivi TikTok live.
Hivi hapa.
Aha, sasa huko pia kuna app nini ya hiyo kazi tu.
Tume.
Unaingia alafu kuna watu wazungu ama watu wa nchi tofauti tofauti wanaingia wanakuwatch. Alafu mtu anakugift venye unagiftiwa hapa tuko pia ndo unagiftiwa.
Requirement za kugiftiwa ni nini?
Si pale pia kuna macoins na give hizo, sijui ilikuwa hiyo wakati nikifanya, sijui ilikuwa ukifikisha coins 1,000 Kenya, pesa ya Kenya ilikuwa kama 7,000 hivi. Sasa kama mimi nilikuwa nimeajiriwa, sikuwa na chochote hiyo wakati, sina mbele sina nyuma, nikaachia mamangu mtoto. Wale wasichana naishi nao kwao wanachukua pesa nyingi, sababu wananipea chakula bure na pali pa kulala. Ile kidogo nimepata na finyilia finyilia na ficha pahali mpaka nikakuwa stable.
Lazima mpaka mtu ajitokeze kukugifti. Unatakiwa uwe wa mnyama uchi au
Ehe. Na uko na zile vitu za plastic zile.
mimi. Sasa uogopi labda watajitokeza ndugu zako?
Mimi nilikuwa napatwa mpaka mtu ananiambia pale, nimekuona wewe si ni TikToker fulani, unadhani mimi nastuka Boscan. Nikipiga hesabu tena nyumbani hakuna maziwa, nikirudi mamangu tena ananilinganisha na watu, mbona yule msichana amejiweza? Watu wanafanya hiyo kazi huku nje na wana pesa zao. Kwani nikudanganya ya nini? Na inalipa. Mtu anaendesha gari hapa, ukiona unashangaa. Utamuona akitoka nje mchana, utaimuona, lakini ameng'ara.
Yaani unakuwa uchi wa mnyama kabisa, unapanua kibwenyo pale.
Unafanya hiyo kazi mpaka unaizoea, mpaka sasa hata mwanaume humtaki tena, sababu ukipiga hesabu ile plastiki yangu pesa inanipea pale na inaniridhisha, Mpaka mwanaume unamdharau.
Wow.
Yes, you get used to.
Sasa
Sasa mimi nilikuwa nakaa pale nafanya wale wasichana kazi.
Ndio.
Nilipitia. Unapata sasa tena usafi tena ya nyumba nafanya, mwingine amechafua mpaka bedsheet na zile damu zetu za mwezi naosha.
Mungu wangu.
Siwezi kataa kuosha sababu mwisho wa siku mi nataka pesa. Ndafanyaje?
Money money.
Eh.
Na nikuulize, watu wanauliza comment section nyingi wanakuuliza ni app gani hiyo inaitwaje?
Yeah, si kuna ma CB, mimi nilikuwa nafanya CB na strip chat. Strip chat ndo inaanikaga watu, lakini iko na pesa. Hata ukianikwa, mwisho wa siku ile pesa umepata. Ukiangalia ule mtu amekuanika, jamani, anatumia wifi ya kanisa, we unaweza mlisha mara 100. Mi siogopangi kusema. Mi walipelekea mpaka mamangu hizo video, mama mzazi.
Kuna mtu anasema umezungumzia kuhusu mask. Ukivaa mask pia client.
Hapana, kuna wakati sasa pia ni kama hapo uvae mask pale, kuna restriction, wanataka kuona uso yako, huwezi funika uso sana. Mpaka wanyanya, mtu kama mama yangu Bikizee, hata huyu Mokoro huyu kumbafu kumanina wako huko na matiti zao
Eh?
Kutafuta pesa.
Pesa hutoka mbali. But
Shida ni moja, unajua ukiwa mzuri, nilishagundua hapa, ukiwa mzuri utaongelewa. Hey, hata ukiwa mbaya pia utaongelewa. Sasa Mi watu wanishtui, hiyo nayo uongo.
Utaongelewa yani. Wow.
Eh.
By the way, unakumbuka niliwahi kuingilia kwenye, afu we ni kama tumetoka mbali we Mali ya Kibe. Unajua niliwahi kuingilia ugomvi wako Peter wake kutusi. Wete kwa kwenye
Akiniambia nitoe mamangu kafara, alikuwa anadanganya ati ashaipatia mamangu ati pesa sijui ya nini, na ilikuwa uongo. Kila wakati anamtaja mamangu. Nikamwambia mfuate na ukampande, usinisumbue hapa.
Imagine na those days nilikuwa sikujui, lakini nilisimama na wewe nikapigana vita na Peter, nikamwambia wacha. Usizungumzie mzazi wa wenyewe hivi. Huyu msichana mdogo bado unapigana naye vipi? Oh, kwenye mabati si namna gani? But angalia Mungu sasa.
Eh.
We sasa
Biki, mimi nakwambia wasichana wengi marafiki zangu nawajua wanafanyia hiyo kazi.
Na kwa mwezi una uwezo wa kutengeneza bei gani?
Unaweza toka hata na 400 yako, BK.
Eh?
Eh, sina kwambia kweli.
400K.
Eh.
Ah.
Na saa hiyo mwanaume hajakuguza. Mi nakwambia ukweli.
Eh. Na hapo sasa ikiwa labda biashara iwe ni ya kwako, si umesema labda kuna mabosi.
Sasa hata kama ni biashara ni ya kwangu, nimejinunulia equipment. Nikifanya pale kazi, juu na deal na wazungu sana sana. Siwezi sema mimi kazi ni yangu, nasema nimeajiriwa. Tena hapo utapata hawa wanaitwa Destiny, sijui Destiny Helper. Mtu atakuuliza mbona unafanya hii kazi, umwambie sasa sina kazi nyingine na kuko hivi na hivi, huwezi kosa kudanganya.
Lazima.
Alafu atakuwa anakwambia siwache nikutumiange pesa hii na hii. Unapata wazungu wako wanne.
Oh, anakupa kando kando.
wewe ukitumia hii Tena huko kupata mzungu ni rahisi kuliko hizi dating app. Acha sasa nikuambie, mzungu anataka kuona una stili yako hivi na anaiona life life na anakupenda. Lakini huku kwingine utapata Mkikuyu ameweka picha ya Leandro pale akudanganye kwa hizi ma dating app. Unajua msichana mweusi anaitwa Vani?
Ndo nani huyo?
Ai, ako na mzungu mwingine wewe. Watu wanatoanga hata huko wazungu.
E, mtu anasema ndio Vani alipata mzunye huko.
Eh.
Na wanaishi wote sasa hivi.
Eh, ako majuu sasa, msichana wenyewe mdogo una pesa zake.
Wow.
Sasa unaona mtu anakujaja hapa lakini ile pesa unatengeneza yeye hana. Utasema juu sisi wote tunafanana, hakuna mtu mrembo akiwa sisi wote ni sura mbaya.
Ya 400K sio pesa kidogo. Ukiwa Kenya sio pesa kidogo, ni pesa nyingi sana hiyo. Kwa mwezi.
Alafu mzungu mwingine atakwambia hata uko nchi gani, hata ndo nakuja huko kutembea. Unaweza patikana alafu hivyo ndo unapata bwana. Bado unataka ukae hapo uongelee watu na wewe una pesa.
I know. Kuna mtu anakuuliza hapa, Bosskhan, niulizie eti wewe eti mtu wako ulimpata wapi? Ulimpata huko?
Mtu wangu mi nilimpata TikTok. Hii wakati nimetrend na Andrew Kibe. Ile wakati Andrew Kibe alinipea pesa. Hizo pesa alinipea 50K na mimi nikadanganya mamangu ni 30 ndo nisimpe chochote kwa hiyo wakati. Juu nilikuwa najua naweka pesa yangu kando ya matumizi ingine.
Niue.
Sasa mimi vile nilipwa pesa hivi, nikaenda Mombasa. Mombasa nilikuwa nimeitiwa kazi hiyo sasa hiyo. Sasa watu wakaniona Mombasa ameenda kula raha. Hiyo pesa ni mpumbavu msichana, kumbe hawajui mimi najiwekea pesa zangu. Yeah. Lakini huko pia ni rahisi kupata, sikudanganyi. Kuna kukatia mtu anakuona, uko mrembo, wewe ni mdogo, mbona unafanya hii kazi? Kuna wazee wazee wazungu huko wako lonely lonely, wanaingianga kwa hizo app. Anatafuta msichana mdogo, hata ukimwambia una mtoto hata kukataa. Sasa mimi ukiniuliza unaweza enda kufanya kazi Saudia, afadhali tu nifanye kwa hiyo app. Mi tu ni jajini, haina shida. Mi najua natengeza pesa yangu. Siwezi lala njaa, sitakosa rent na sitakosa kuvaa vizuri.
Kuna udemu mwingine juzi alianikwa Telegram amechukua ndizi, tusitumie sana Kiswahili. Alichukua ndizi, ndizi kama ndizi, ikaingia pap, ndizi hii ndizi mbichi. Nikasema la haula. Sasa naye pia alikuwa, nafikiri naye alikuwa kwenye biashara hiyo, kwa sababu nilikuwa naona vitu kama coins pale.
Sasa kuna wazungu wanakuwa na tabia zao, lakini wewe pia una haki ya kukataa. Mzungu anaweza kuambia kama unaweza tumia deodorant, hii ni mkebe kama ya Doom. Unaona kama unajua msana anaitwa Alisha, nyinyi mtacheka ati anafanya vitu gani? Lakini ile pesa anapata pale wanakudare, they dare you to do vitu kitu nuts kabisa.
So unamaanisha nilivyomwona Alisha Kanini juzi alichukua mwiko na mwiko kutoka hapa mpaka kule, ukaingia wote ukatoka, akaanguka, akafenti pa, akavunja floor. Alikuwa amepale ni kama dare.
Yaani anataka ufanye kitu nasty, lakini wewe kama uwezi utakataa.
Wa wa wa.
Unaweza tumia tu nini ya kawaida, hiyo nini ya kawaida ya plastic, najua unaelewa.
Aya.
Ile tu size ya kawaida. Lakini wazungu
Napenda wazee, walai bilai, walai.
Wewe.
Nachoka mimi. Majirani wewe, niambie Konige, mambo vipi rafiki yangu? Hey, Sandra nimemshusha ananitoa kwenye.
Mimi vile nilitoa Mombasa mara ya kwanza nilikuwa na uoga sana. Ingawaje pale kwa room uko peke yako, unahisi ni kama unaonwa na watu wengi.
I know, right?
Sasa hivi watu 1300 wanakuangalia hivi uvue nguo, lakini ukianza kuzoea unakuwa mpaka unachangamka mpaka kwa hiyo tendo la ndoa.
Tapuru guys.
Unapata una learn vitu nyingi. Mimi vile nilikuwa nimeolewa na baba mtoto wangu, sikuwa najua tendo la ndoa vizuri. Nilikuwa nalala kama mende pale, najiachia tu mguu juu naangalia ceiling.
Ala.
Sielewi, lakini saa hii mimi ni mang'aa sana.
Yo.
Sababu unapata mzungu ya kuambia chukua hiyo kitu ya plastiki. Tunataka sasa uinyonye mpaka uinyonye mpaka macho. Sasa ndio hiyo. Sasa nikipata sasa ya ukweli, huyo mwanaume haezi niacha, analia tu haki. Ai. Sasa nimesomelea.
Sandra, baki hapo chini, acha kuniumiza akili.
Nimekuwa pro.
Ehe. Wewe wewe.
Ai, sasa mimi ni jambazi. Yaani unapata unakuwa unachangamka kwa hiyo maneno.
Lazima ujitume.
Vitu zingine tufanye kupenda kwetu. Afadhali sasa nifanye hiyo kuliko niende nikajiuze.
But wanawake wengi nilichokuja kugundua
Hiyo ndo tunafanya walai.
Na kitu no, kuna ishu nyingine nikaa chini katafakari. Unakutana na mwanamke. Mwanamke anajua kabisa kuna mahali ukimshika yeye ndo ataenjoy zaidi, but anakaa kimya kukuambia hawezi. Hii tatizo inakuwa ni kwa nini huwa wasemi, yani ile sehemu ambayo najua full nikimshika full hapa namna gani nenda naye vizuri, nenda naye Zimbabwe mpaka Nairobi mpaka Dar es Salaam atajisikia poa, but hayuko tayari kumwambia mwanaume hiyo kitu. Why? Mpaka tuangaishe tafute.
Utafute mpaka upate weak point.
Sasa usipoipata hiyo, mwisho wa siku pia ndo pale unasikia kwamba mwanamke hajamaliza vizuri, ameenda kumtafuta watchman huko nje.
Nakuanga hivyo. Sasa mi nimekuambia. Sasa hata mzungu wangu aje nipate hapa, alipata bado mi ni falafala, lakini nikachanuka chanuka. Sasa hiyo mzee zitoka hapa. Hata jana aliniambia ati alikuwa kwa hii live yako.
Ala.
Ingawa hakuongea. Si mimi nilikuwa hapa jana na wewe. Live. Akaniona hapo akaingia akaandika, sijui mimi sikuona, sijui nililala.
Kumbe niko international.
Ah, mimi nakwambia mimi nilianikwa, lakini Bosskhan mamangu naye, hey, wachana na ule mama. Ule ndo kiboko yao. Eti amenianika kwa kijiji, alikunywa tu pombe akasimama katikati ya barabara. Akasema na nyinyi mchukue matako yenu mpake mafuta, hiyo matako yenu mweke pale tuone kama mtapata hizo pesa.
Ala, aliwacha Salicharaza mpaka, unakumbuka alicharaza mpaka Peter Kioi huyo mama mwenyewe alikanyaga Peter.
Alinitetea by the way. Mamangu nyamazangi.
I remember alikanyaga Peter Kioi mpaka nikasema, "We Peter, utakuja pata laana."
Mimi nilianikwa nikakuwa na wasiwasi hata mi nagonjeka nasikia baridi baridi. Mamangu ananiambia, "Unaogopa nini?
Twende nalo.
Nani msafi sana? Nani msafi sana? Ah, mwenye anajua hajafanya dhambi."
No one.
Akaniambia, "Sasa acha nikuambie, ulianza kuongelewa hata kabla sijakuzaa uko kwa tumbo yangu ulianza kuongelewa. Hata hujaota meno uliongelewa." Na akaniambia ukitingizika mi basi ningekuwa nimekufa kitambo.
Maskini.
Mamangu astuki hata. Tena nikikaa na sota ananiambia, nikikaa na sota na siuingie kazi ala.
Ina maana Haki Mungu, si mtap tap tumalize na 1 million guys. We, yeye ndo anakuencourage anakuambia hakuna kusota hapa. Tuingie mzigoni tukapige kuba baba.
Afadhali hiyo kuliko kwenda wasichana huku nje wanateseka Bosskhan. Mimi napatanga wengi wameingia inbox. Hulu nifunze haki hata maziwa mpaka unahurumia mtu, hata mimi nilikuwa hapo. Lakini ule mzungu wangu hatakangi nifanye kitu kama hiyo. Na niliogopa asikie hiyo maneno. Hata kama ananipea chakula.
Usiwahi kumtagi kwa posti zako. Si unajua manyakunyaku hapa.
Siwezi. Siwezi.
Unakuja kushtuka umemposti, unajifanya unaonekana unaonyesha mapenzi, unaibiwa. Unajua kuibiwa nyege inauma.
Siwezi.
Ni kama mambo ambayo alifanya Ndegwa juzi.
Mi siogopangi kuongea.
We?
Hata nilisikia watu hapa wakinitaja nikasema tu I wish mngejua tu. Ah, mngelijua. Unajua mimi nilianikwa na Edgar Obare.
Mpendo. Huyu huyu mmoja.
Yeah, alinianika sababu Andrew Kibe ndo alinipeanga pesa. Sasa hapo kwa kunianika, alinianika ndo ataje jina ya Andrew Kibe. Yaani ni kama sijui kama wana beef ama nini sijui.
Oh, ni kweli waliwahi kukosana. Yeah.
Unaona kama hiyo story yenye ulikuwa unasema mtu huyo atumika kuadhibu mwingine, unatumika bure. Sasa mimi nilitumika hapo, nikasema ni sawa.
Kwa akataka kutumia kwamba aliyepewa pesa na anafanya kazi hiyo.
Andrew Kibe anafanya hivi na hivi.
Ah, ili
Alafu ikaenda ikafika kwa kijiji yetu sasa, kila mtu akaiona sasa. Afadhali hii ya social media unijui utaongea, lakini unijui. Imagine pale pale nyumbani sasa watu wanajua mamangu nini nini. Ilitembea. Tena watu wakadhani sita kanyaga hapo. Tena nakanyaga kwa uzuri. Tena ile pesa yenye nimesugua nayo marago ikaparara na wanulia soda wasinyongo wakiongea. Keti chini kunywe soda uniongele vizuri sasa.
Kanyaga. Yaani naambia ukitaka kunizungumzia vizuri kunywa soda we kiboko.
Aya, kidogo kidogo nikaama pale nikatafuta nyumba nzuri. Sasa mi pale naendaga nikifika hivi naitwanga mdosi. Ameingia. Tena sasa mi ni rafiki yao. Wananifurahia. Tena amesahau nilisugua maragu, alisahau.
Maskini. But si unang'aa safari wewe, si unapendeza. Unajiangalia vizuri.
Inabidi Bosskhan. Bosskhan mimi niliona sasa hii ni mwanaume mgani hata hapa. Wacha sasa nikuambie kama mimi mzungu wangu akienda anapotea hata mwaka na hapa ndajisaidiaje? Aya, tayari mimi nishatengeneza jina najulikana hapa TikTok. Mwanaume wote utapata anataka umtengezee jina na yeye.
Ah, ni kweli anataka mgawane hiyo.
Yaani huyu ni mtu wangu, apate jina na wewe, huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu ajulikane, unanielewa?
Oh, network. Network yake imeenda. Mimi mnanisikia au? Eh.
Nakusikia, boss.
Oh, okay. Network yake imekuwa red. Jina ya hapo alishataja jina ya. Mnataka kwenda mimi mwenyewe nitaenda kuwatafuta huko. Nije niwaanike. Ameanguka. I knew it. Network yake ni mbovu sana. Imekuwa red. Mnatafuta jina la hapo mwende mkafanya biashara huko mkajiuze. Eh? Baadaye mkijazana Telegram mwanze kulia. Atarudi, atarudi atueleze yani. Koma. Ah, mimi sipendi mkafanya madhambi bwana huko. Nimpandishe Eric. Kumbe Eric uko hapa. Amerudi.
Ah, nadhani ni nini yangu, network yangu leo inacheza cheza.
Ya, imekuwa red yani, ya.
Nimekaa pale pazuri. Mimi Telegram ni kwa kila mtu.
Mbona Watu wanakuuliza sana nani, eti hawajali kuanikwa, eti watajie jina la
Wacha nikuambie Bosskhan, sahi kusema ukweli na sita kudanganya. Watu wanakapitia hapa nje. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Watu wanateseka. Hii maisha mtu unaishi ati unaweza kula breakfast kwanza sahii Kenya unakula breakfast, kule lunch na supper. Wewe ni tajiri na unalipa rent na bills, vitu kama maji, stima.
True.
We. Kwa hivyo watu wanaanzangana kwa kuandikwa. Mimi nilienda Mombasa nikaandikwa huko. Ndio maana watu walikuwa wanasema, mbona waishi Mombasa? Nasema tu kenye napitia. Sababu utaambia nani? Hata saa hizi nikuja nikumwagie shida zangu hapo utanisaidiaje? Ama utanisengenya unicheke.
Maskini, na ni kweli wewe unachokisema ni ukweli.
Na ndio nimekuambia sahii Bosskhan, sahii unafanya wema, si ndio? Unaongelewa, si ndio? Na ukifanya mabaya bado unaongelewa.
Unaongelewa Yeah.
Niliketi na mamangu pale penye mamangu anakaa, niliketi naye kwa mawe hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kama tunajiuza. Jua imetuchoma mpaka matako imeshikana. Hakuna mtu anakuambia shika hii ukule. Mi nikaambia mamangu lisilobudi hutendwa. Mi naenda zangu, nikachukua gunia yangu ndogo ya 50 nikaweka nguo mbili, na hivyo ndo nilienda Mombasa.
Safari ya Kanani.
Nikose chakula, nikose chakula na koroga tu maji na chumvi na kunywa na nyamaza. Nasema najiambia ile life mtoto wangu hakupata ndampea. Yenye mimi sikupata ndampea huyu.
Wa.
Yeah. Na hivyo ndo nilianza maisha. Nilikuwa na mpaka natukanwa hapo, nafanya usafi na sugua bafu. Bosskhan, hao wasichana walinifukuza saa 5 usiku. Waliniambia nitoke na sina hata ndugu.
Saa 5? Na unaelekea wapi huo usiku?
Nilianza kutengeza pesa pale. Wakashikana, walikuwa madada wawili.
Waanza kukupiga fitina.
Ehe, alafu huyu mwenye alikuwa ameniajiri kazi alikuwa na mzungu white. Wanaongea usiku mzima. Mimi sikuwahi experience kitu kama hiyo juu sikuwahi push na mtu wa majuu eti lazima uongee naye sana. Na mzungu wake akiongea naye, nikipita mahali hapo hivyo karibu na kamera hapo kwa simu, anasema na huyu msichana anakuwa na mwili mzuri, ako smart. Na mimi nasikia vibaya akinisifia sifia, si mtu wangu. Nakataza huyo msichana, si mwambie tu huyo msichana ananiambia usiogope, ni kitu ya kawaida. Walinitumia, niliwatafutia pesa Bosskhan. Saa 5 usiku nilifukuzwa.
But siku umeshatengeneza pesa yako ya kutosha pembeni.
Nilikuwa nimetengeneza pesa inaweza nunua laptop, yani inaweza nunua vitu zangu za kazi.
Wewe ni mjanja.
Yeah. Haya, na kuna msichana fulani nilikuwa najuana naye, tumejuana naye hapa kutoka Kayole, alikuwa anaishi Mombasa pia. Huyo ndo nilipigia akanisaidia pale pa kulala usingizi siku 2, nikarudi kwetu Nairobi.
Maskini.
Nikajua hapa sina chochote. Alafu hapo tayari tumejuana na huyu mtu wangu anajaribu kunitongoza tongoza, lakini naye pesa hapo hatoi. Na huwezi muomba na huwezi mwambia shida zako. Hapo mpaka tayari nishaitwa na presenter Ali ameniojioji. Hapo tayari nilikuwa nishapewa na Kibe pesa nimeficha ficha. Ndio nilinunua vitu zangu nikaanzia hapo.
So ina maana baada ya kutoka kwenye hiyo biashara ulijiajiri sasa mwenyewe kivyako vyako sasa.
Baada ya kutoka kwa wale wasichana nilijiajiri kwa sababu bado sikuwa stable. Aya, hapo tayari nilikuwa nishajuana na Andrew Kibe. Hata unaona huyu mwanaume wangu akija kunioa, watu walijua ni Andrew Kibe ati ananioa.
Wow.
Walikuwa wanamtaja sana hadi walikuwa wanamtaja sana mpaka huyu mtu wangu akaniuliza na huyu Kibe ni nani? Ndio nikamkalisha chini nikamwambia kama si huyu Kibe hata ungenifahamu.
True.
Hiyo wakati ndo nilitrend trend hapa TikTok. Tena hapa TikTok pia kupata mzungu ni rahisi, ndio nilikuwa naambia watu huwa mimi sifichangi.
Hapa TikTok.
Kuna kuanga na live za wazungu unaingia, una follow mtu unamtongoza, kwani unaogopa?
Ala, hemu waambie wape tips.
Tunawapeanga hawa wasikii.
Ala.
Si kila saa chai, saa zingine unaingia kwa hizi live za wazungu wazungu hapo hivyo wananga hata viewers wengi. Unamfollow, unaanza comment kwa picha zake, looking nice ala.
Looking nice.
Unataka kuomoka ama unataka uteseke mpaka lini? Hivyo ndio utoke tena.
Yo, mi utaniua. Yaani unaanza na looking nice.
Nakwambia ukweli. Una comment comment, unamtext hi, unaanza. Wewe ndio una shida zako.
Kwa unasema mwenye
Kila saa unataka udanganywe na watu. Mtu anakuambia tu I love you, umemkimbizia kitu. Hapana, kwendi hivyo siku hizi.
Wewe.
Kwa unatakiwa
Na ukipata mtu umwagi shida zako, eti kwetu ng'ombe yetu ilivunjika mguu, hata nyanyangu amevunjika mgongo, mti ilianguka, ng'ombe ilikula chumvi. Ukiambia mtu shida zako anakukimbia. Unawa mpole.
Direct. Wewe unakutana na mtu leo, kesho unaambia eti internet imeisha,
Yes. Ushaanza Nyumba imefungwa, hata mabati imeng'oka.
nyumba imefungwa.
Hapana.
Na hiyo ndo tabia ya watu wa kisasa. Mtu amekutongoza tu kidogo leo, ghafla unaanza kumwambia oh, unajua yani mambo yanakuwa ni mengi, unajiuliza huu vipi?
Eh.
Mimi ndo nimekuwa Red Cross kwake huyu. Una block, unaendelea na maisha mengine.
Bosskhan, mimi nakwambia nikianza kukuhesabia wasichana wanafanya hiyo kazi na ukiwaona huyu msichana yuingia kwa klabu anakunywa hata pombe yake ya 60,000 na ukimkatia anasikia ni kama unamtafuna anatoka.
Wow.
Yaani aliridhika. Kazi yake ni kutengenezwa tu nywele na makucha. Pale kwa kamera pia huwezi ingia tena lines zako kombo. Lazima upendeze pale, uko kazi, uso wako, uso ndo inakuuza. Unaingia mparara na mkamavi, hapana.
Akaunti yangu imerudi.
Mungu asante.
Main account imerudi naona hapa.
Mali ya Kibe, umewahi fulizwa?
Nimewahi fulizwa mam, nakwambia wacha sasa nikuambie kufulizwa, nilifulizwa vipi sasa. Nimeenda Mombasa, mimi Mombasa nimeenda mara mbili. Mara ya kwanza nilienda kujipeleka mwenyewe kuishi na kukuenda vizuri.
Kuenda vizuri.
Mara ya pili sasa ndio kazi.
Sorry.
Hii mara ya kwanza nilienda na mtoto wangu tunaishi bed sita, ati sina pesa na mtu ameniita mahali kwa hizi app, bado kuna app kama Tinder nini, ati naenda kupatana na mtu. Sina mbele, sina nyuma, hata unga ya uji sina. Nilikuwa nafuliza kidogo hapo hivyo ya pesa hapo naweza fuliza kidogo, ikakuwa ati ni fare kwenda na kurudi. Nikaacha mtoto wangu kwa nyumba juu hata sina mtu wa kumwachia, nikamwambia kaa hapa nikuje, nimemwekea katuni, kaa hapa nikuje, naenda nitafute pesa ya unga nikuje. Hey! Nilienda, mtu nilikutana naye simu alibeba,
Ala.
hata ile room yenye aliniingiza alienda mpaka na simu yangu, hata room hakulipa. Nasema nini?
Ulioshwa.
Ushayara.
Yaani uliibiwa kanyau hivi hivi.
Ehe. Na nikaibiwa mpaka simu
Yaani kanyau kalienda na simu ikaenda. Oh my goodness.
na ikaenda. Na sasa nimeacha mtoi wangu kwa nyumba njaa
Na ukaibiwa nani ukaibiwa hata utamu.
Hey,
na simu pia.
Wewe kwanza utamu inaibiwa na simu, mama yangu.
hiyo kitu inauma.
Sasa sina fare, sijui pahali niko mgeni Mombasa.
We.
Ikabidi niombe msichana fulani hapo nikamwomba simu hapo, ilikuwa hoteli fulani mpaka kuna mahali pa kukulia.
Oh.
Akanisaidia nikaingia Facebook. Zamani kulikuwa na venye ukisave number kwa contacts zinaenda kwa Facebook.
Moja kwa moja, ya.
Hapo ndo nilitoa namba huyo rafiki yangu fulani alikuwa amenikaribisha Mombasa hapo akanihost kidogo. Yeye ndo alinitumia pikipiki na kalipana huko. Nikarudi kwa nyumba nikapata mtoto wangu aliwatch TV, alikuwa na watch YouTube, imemletea "Are you still watching?" Hajui kufinya yes, ikazima akalala. Tuko njaa.
What?
Hapo ndo nauliza Mungu, ulinipea huyu mtoto wa nini? Ilikuwa majaribu. Mbona unanifanya hivi?
Majaribu.
Sina mbele sina nyuma. Majirani nao walikuwa wamepika pilau. Na unajua Mombasa vile iko, kama una fridge chakula itaharibika.
Joto.
Pilau wenyewe walikuwa wamepika ilikuwa na pilipili. Aki wakanibishia ati kuna food extra hapa. Mtoto wangu alikulia chakula ya pilipili, hata maji ya kukunywa ile fresh sina. Nilichemsha sturungi hapo na maji ile ya chumvi ya tap. Anakula ni kali, lakini anasema ni tamu. Jiko na pilipili, anakunywa hiyo maji.
Maskini.
Nilisumbukana Bosskhan.
We,
Hey,
ha, sio mchezo. Mungu anatoa mtu anatoa watu mbali.
ni kubaya.
Ndio maana mtu nikiona mtu anavamia mtu kama wewe, hajui umepitia nini, hajui kwa nini uko hapo, nashindwa kuelewa.
Eh. Tena kuna nyakati ingine nimeitwa na mtu, mi nikamwambia mi kusema kweli fare kufika hapo naye sina.
Nashindwa.
Akaniambia una, nikamwambia sina. Kama una fare wacha basi nikutumanishie Uber, nipe tu location yako. Yeye mwenyewe ndo akarequest Uber, mi nilimpea tu location. Uber ikanifikia, lakini hakuwa amelipia ile Uber. Na pahali nilikuwa naenda kutoka pahali nilikuwa, Uber inaleta 800, ni mbali sana. Pahali inaleta 800 ni sina hata shilingi, sina. Ndio huyo mimi nikaelekea mpaka huko.
Kufika tu hivi, unajua sasa yeye amerequest, anaona vile hiyo ni venye safari inaenda, anaona ameshare, akazima simu, sababu ilikuwa inafaa nikifika alipe alafu ndo nishuke. Nakwambia alizima simu, ndo nilijua sijui. Huyo mtu ananiambia utanipea 800 yangu, tunawajua. Namwambia lakini si mimi nilirequest. Hapo mbele kuna police station naiona inaitwa Kabete. Penye tulikuwa tumesimama na gari na Kabete police station si mbali. Huyu mwanaume ananiambia nakushikisha tu hapa sasa tunawajua nyinyi. We nilisumbukana. Sasa hiyo unajua ni kama saa 6 usiku, sijui nipigie nani. Kama hata ya chakula sina, napigia nani anisaidie 800? Nilisumbukana mpaka nikaambia huyu jamaa, si nikuachie simu yangu basi, alafu mimi nitateseka nijue vile nitarudi nyumbani. Akasema haiwezi, sio simu ni ya M-Kopa. Hey,
Maskini.
We
nisumbukana mpaka huyo mtu.
Unastahili ufungue ufundishe kwa sababu unajua hizi vitu unasema watu wana nini, kuna watu wanaenda through this na wataki kuongea. Unajua kuna vitu wewe ni yule ambaye unasema paruanja, kwa sababu watu wanaogopa kuwa judged. Tunaona Bosskhan, hizi vitu zinatendeka, lakini watu wanaogopa, alafu na sisi huku nje tuna judge watu, oh, huyu ni nini, oh, na watu wengine wanafanya hizo vitu chini ya maji, lakini wewe Fulu unafungua watu macho, unasema your story, you own your own story man, we ndio the real OG, unaona?
Yeah.
By the way, she is good person.
Ukweli.
Yeah. Una own your own story, kwa hivyo hakuna mtu anaweza kunini kushame na kitu ambacho umetuambia na vitu zinaenda. Lakini wacha nikuulize, huko kwa hiyo biashara umewahi kutana client kujikinga? Unajua hizi vitu ziko huku, unajikingaje? Kuna mtu anataka anasema hapana, sitaki or whatever challenges ambazo unazipata, unaona, kwa sababu lazima
Ah, nikiwa Mombasa hiyo nayo ni sana. Mombasa nayo hiyo kitu ni sana. Mtu mpaka anakuambia ndakupatia pesa extra, lakini naye tusipime, mi sindani ya kunidunga nitoe damu siwezi. Wewe utakubali? Watu ni wagonjwa. Nina rafiki wangu wa karibu, lakini saa hii sisi ni maadui wakubwa. Aligonjeka nikimuona.
Maskini.
Alipima ikatoka laini mbili na alikuwa amenihost. Ilibidi nitoke niende.
Ala.
Na ako na mtoto mdogo kuliko hata wangu.
Ngoja ni block mtu.
Huyo msichana nilimhurumia sana.
Ngoja ni block mtu. Yeah. Tuendelee. Yeah.
Mi hiyo siku nilibembeleza huyo dereva nilihurumia haki.
Mwambie hapa mtu ukitaka kutuma live anatumanga boss, atuwekangi live, ukitaka unatuma tu.
OTBK weka lion hapo ni weka wewe.
Eh, kwani Amenini hapa kuna shida akitaka anatuma.
Na ndio maana nimempeleka Shakahola anapumzika.
Hey, thank you. Nimemuona.
Ako Shakahola anapumzika. Tuendelee. Kiherehere kimemponza.
Ule huyo dereva alinipigia kelele, anaona kama mi ni mkora. Nikamwambia chukua simu yangu. Mi ningeomba lift hata kwa matatu basi niangushe hapo town, sababu nilikuwa nakaa na rafiki yangu fulani hapa Ngara, ningerudi tu. Alinihurumia, alinirudisha hadi nyumbani na akasema iwe funzo. Nikasema labda Mungu hataki nifanye hizi vitu juu kila mara nikijaribu kufanya hiyo biashara kinaniramba, mara naibiwa simu, mara mtu ananiitishia gari alipi. Ah, nikaona nikaa Mungu hataki hiyo ya hizo za kwenda kupatana na mtu. Mi nikaachana nayo, nikasema heri ya kamera. Pale huwezi pata ugonjwa yoyote. Pia mi nimepitia, mi naangalianga watu na nyamaza tu.
Mimi nakumbukaga ile story ambayo iliniumiza zaidi, ile ya ndugu yako yule. Ule alichukua passport yako akaichana. Hey,
Kweli.
But hopefully mlishamaliza.
Hiyo sasa ilikuwa imebakisha kama wiki 2, mzungu wangu anakuja.
Wa.
Imagine. Sasa yeye sijui alikuwa nadhani nitahitaji hiyo passport hiyo wakati. Hivyo ndo kulienda.
Tena akaichana chana.
Yaani unapata ndugu wako wa damu, yani watu wa karibu na wewe wanakuangamiza.
Hiyo ni kesi.
Haya, watu wa social media wanakuangamiza, marafiki wale wale, unaenda wapi?
Hivi ukikutana na ndugu yako hujai kumkumbusha hiyo kitu?
Imagine nasaidia mtoto wake hadi sasa hivi wanakujanga kwa nyumba yangu. Tena ukiona mtoto wake tena tunafuanana.
Maskini.
Pia na kana mamangu, si mimi ndio namsaidia, hata mimi ndio nilimsaidia akapata ID yako anapata. Juu ako na jina Kisilamu Silamu hivi.
Sometimes inakuwa ni tatizo. So aliona hapa huyu anataka kuniacha umoke. Ngoja tu ni hii passport uliitafuta kutafuta, unakutana na vipande vya passport. We?
Ilikutana nazo.
Hiyo nayo inauma sana by the way. Sijui nijisikiaje but we. Na hapo mzunye wako ndio anakuja afu mwisho wa siku atakuona kama we ni tapeli, unataka kumuibia.
Aliniamini tu.
Oh, really?
Kama sahi tena nilitengenezesha juzi passport yangu na mtoto, ile nilirenew ile ilikuwa imeraruliwa. Sahi zimeibiwa. Sijui ni hao watu wa kunihamisha, hawa vijana wanahamishaga watu passport zote mbili, ya mtoto na yangu, hakuna passport. Mi sijuangi nimelaaniwa.
Hii ya juzi ulihama?
Hizi mpya.
Wa?
Tena nirudi huko tena nitengenezeshe, lakini sasa nikitengenezesha sina haraka nazo.
Ah,
Sasa lipia ati zisukumwe.
unajua ni ngumu sasa hivi. Ni ngumu sana kwa nyumbani Tanzania. Kuna huyu ndugu yangu alipoteza passport. Na safari ndio hii mwezi wa ngapi anakuja kutembea huku mwezi wa 9. Yaani aliambiwa ameenda kuchukua ripoti polisi, na baada ya hapo ameambiwa kitu gani? Aende akatoe tangazo kwa magazeti. Na baada ya kutoa tangazo kwenye gazeti itachukua zaidi ya wiki 3 au mwezi. Baada ya hapo ni uende tena immigration tena kuomba upya, kwa sababu eti kuna mchezo wa passport yani wa bongo wa Tanzania ambao unaendelea sasa hivi. Unachukua passport baadaye unamuuzia Mnigeria. Mnigeria anaenda anatoa ile picha yako, kuna namna wanaofanya uwizi wao, wanaweka picha yao, anasafiri na passport yake kwa majina yake, kwa majina yako, lakini picha ni yeye. So wameweka mikakati migumu sana kupata passport mpya.
Lakini sasa naona Nairobi nini Kenya ni rahisi kupata, ni rahisi sahii. Kwanza ukienda na mtoto, si nitaenda na Jamal juu pia alikuwa nayo. Ukiwa na mtoto unapitishagwa laini pale kwa picha. Mtoto akipigwa na unapigwa mara moja mnatoka. Nafanya tu hivyo, ndafanya tu hivyo.
We, so mchezo guys.
We, mimi nimepitia, ndio maana mimi mtu nakwambia mimi ni kichwa ngumu Bosskhan. Utanitingisha na nini? Utafanya nini? Utaniambia nini yenye sijaona? Ah,
You guys, msiniletee mambo, ngoja ni kumute. Ni kumute then ni kuunmute. Unanitajia watu eti boss kama unaongelewa mahali. Inanisaidia kitu gani? Umenikuta niko kwenye amani yangu. Napiga stori zangu na watu wangu. Wewe unakuja tu from nowhere unaanza kuniambia unaongelewa. Naongelewa kwa sababu nina nyota. Sasa kuna mtu utaongelewa bila kuwa na nyota kweli? Uwe na Lazima uongelewe.
lazima uongelewe.
Just ukifika we focus. Thank you.
Tena usitilie maanani kenye unaongelewa. Tena hii TikTok usikuwe mpole. Jaribu uone kuwa ukuwe mpole hii TikTok, utakufa uzikwe. Hapa ni kichwa ngumu yako iko. Mimi mang'aa, mimi huwezi nisumbua akili. Yeah.
Mimi ndo content sasa. Usiponiongelea jamani.
Yeah.
Ala. Tuna focus.
Okay.
Guys, Tapur tufike 1 million tumalize. Tufike 1M. Sisi tumejitahidi sana. Na Malikibe, ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe kiliwahi kukukuta leo mpaka kiama hutowahi kusahau na usingependa mtu yoyote ule kimkute?
Hey, mimi ukiniuliza hivyo hata sijui nitakwambia aje. Ukiniuliza hivyo naweza sema labda kwa ile familia yenye nilizaa kilichonikuta, mtu hujakosana naye, unakaa naye, lakini mamangu akakuja akapata matatizo kidogo, ikakuwa lazima nirudi nyumbani, mi ndio ananitegemea. Tena alikuwa anakaa na mtoto wangu wakati huo, mi nikienda kibarua. Nilienda leo, kesho mwanaume ameoa na sijui sababu mimi nikikaa kwa nyumba sitoki, siongei na watu sana.
We?
Sasa hata majirani hakuna mtu akona namba anaweza nipigia simu. Wamekaa wamekaa, baada ya wiki 2 nikarudi nyumbani, naambiwa lazima niombe ati usirudi leo. Nashangaa kwa nini? Si mimi saa 5 usiku napanda pikipiki naenda napata mwanamke mwingine. Tulilala wote watatu pahali pamoja.
Wewe mwanaume wako na mwanamke mwenzako hapo kitanda kimoja.
Kilinikuta hivyo. Na bibi yake, mimi, Huyo mwanaume wangu na bibi yake. Tena alinitusi, hakuna kenye hakuniambia. Na mimi nikamwambia mamangu amenilea, yeye ndiye alikuwa baba, yeye ndiye alikuwa mama. Tulilala mpaka kwa mtaro na yeye. Huyu wangu ndalala na yeye kwa mtaro, mtoto wangu. Ndio huyo amekuwa mwanaume. Saa hii naweza pita pale ajisifie aseme mimi ni mama mtoto wake kweli. Saa hii nakaa binadamu kweli.
Ukicompare the way ulivyokuwa na hivi, yani ule mpaka chupi kitenge ameshindwa kukukumbuka.
Saa hii nakwambia hata juzi vile tunaongea, niko jikoni sijui napika nini, naona simu inaita. Kuangalia ni shangazi ya huyo mwanaume.
Ala.
Nashika tu juu sina ubaya. Nashika, ananiambia hey, umepotea. Namwambia niko. Kwani uliamaga Mombasa? Namwambia kitambo. Mbona umenyamaza hivi? Kwani sisi wote tulikosea? Namwambia si kwa ubaya, natafuta tu pesa. Sina ubaya mimi.
Nahangaika.
Alafu ananiambia kuna mahali nimekuona na nguo nzuri nyeusi, nakumbuka ni nguo ya harusi alikuwa anasema.
Ya juzi.
Nikamwambia nashukuru. Siku hizi naye uko smart, namwambia ni kwa neema. Alafu baadaye napiga
Ni kwa neema za Bwana.
Ni kwa neema.
Yeah.
Baadaye napigia mamangu simu namwambia, ananiambia sasa saa hii umekuwa binadamu. Ile wakati mwingine ulikuwa mnyama. Au watu wanaweza fanya mpaka kama una roho. Mtoto ndio huyo ako hapo kando anakulilia hata shilingi 20 ya maziwa huna. Nishaitandika mtoto wangu juu ya kulilia maziwa dukani. Na hiyo 20 ndio niko nayo ya sukuma. Yeye anataka maziwa.
Maskini.
Ikabidi nimchape.
Ina maana watu kama walitaka uteseke, ungekuwa uchokora, ungekuwa mwenda wazimu barabarani, hawana tabu na wewe. Anakutafuta kujulia hali, si kila anayekujulia hali anakupenda. Wengine wanataka kujua kwamba ile mipango au mambo mabaya ambayo wamekutendea kwenye maisha yanafanya kazi. Ule yani ndivyo inavyokuwaga yani.
Mimi nimefanya mpaka vitu vingine, unaketi chini unajiuliza kweli.
Thank you Vivi. Mashallah.
Asante sana.
Mambo yanakuwa ni mengi.
Kuna wakati nimelemewa, alafu hiyo wakati ilipata sikuwa sawa na mama yangu, sababu nilikuwa nikiketi na mamangu ananiambia angalia wasichana wenzako rika yako, mbona umejiweza kwa vizuri, we nini ulikosa? Nashindwa, huyu anasema nini, mbona unanifananisha? Wakati wangu ukifika ndakuwa sawa. Sasa mimi niliona mtoto wangu namfanyaje, na sina pesa, sina mbele, sina nyuma. Babake mzazi akasema kama huwezi kaa naye sasa hujiwezi, pelekea mama yangu kila kitu hapo, bills ndakuwa mimi ndio nashughulikia mpaka wakati utakuwa sawa. Nikapelekea mama yake mtoto ule nyanya mwingine. Huyo nyanya naye hataki kijana wake ndo anunue vitu, hataki. Anataka mimi ndo ninunue kila sana, nipigia simu alo, namwambia mam, kama unaona nimekuletea huyu mtoto, mimi nimefika mwisho.
Maskini.
Yaani nakumbuka mpaka niko siku yangu ya hedhi, naenda nanunua dawa, kuna dawa za hormones. Ukimeza inakatisha ile hedhi. Ndio nipatane na mtu jamani, anipe 1500. Hey. Alafu nafika hapo tena na nilikuwa nishatumia tembe tayari. Tukianza ile biashara tena hii damu inataka irudi, alafu ananiambia kwani ulikuwa unajua uko hivi na unakuja hapa? Nikamwambia maliza shughuli yako unilipe, ama ujue mbaya ni mbaya, utanilipa.
Biashara hakuna kucheza.
Maliza, wacha kuangalia mambo ya maliza, utoke unipe pesa yangu.
Walai. Hakuna
Nafaa kununua sukari, nafaa kununulia mtoto mkate. Maliza unipe hiyo pesa ama ujue ujui.
Unanikumbusha zamani, ningali mdogo. Hey, Mungu. Sitaki kuongea vitu vyangu mimi.
Mimi naongea tu.
Mimi hapana, unajua mimi na maadui wengi ambao
Ya, naelewa.
Ambao yani wanasubiri tu chochote nitakachokiongea, yani unaelewa?
Watumie hiyo.
Na mimi sasa ni mjanja na wapaka kile ambacho natakiwa kuwapa. So nakumbuka ningali mdogo huko zamani sana. Kuna kazini yangu alikuja kutembea. Sasa wakawa wameenda klabu. Mimi ni mdogo sasa, sasa mambo ya kwenda klabu bado. Nimekaa, akaja na mwanamke. Amemuingiza ndani. Mimi jicho langu la kumanina kama naangalia. Ule muda wa kumlipa akamlipa pesa. Ule demu akatoka. Alivyotoka Nikasikia anarudi akaanza kupiga vioo, vikapasua vioo, pa pa pa, nini inaendelea, mvurugu. Kumbe amepewa pesa feki. Yaani hiyo kitu haijaijoe. Huyu ndugu yangu anakujaga hapa kwa live yangu, by the way. Nitakuja kumkumbusha hii story. Ugomvi, ugomvi. Kidogo kidogo chupa ikarushwa. Kurushwa mpaka nikaingia kwenye savings zangu. Yani. Nilianza kusave kitambo. Nikachukua vipesa vyangu. Nikapeana, namwambia nakulipia wewe, umeshapata utamu wewe. Yaani nakulipia pesa yangu, napeana pesa fake wewe. Ulivyoniambia kwamba kwenye biashara hakuna mchezo. Yaani ndio umenikumbusha huyo demu alifight akapasua vioo na kila kitu.
Hakuna.
Oh, 1 million. Thank you so much guys. Thank you. Nililipia utamu wa wenyewe. Thank you so much. Ngoja nipige hii ngoma.
Yaani vitu venye unafanya kwanza, kama una mtoto sijui ni nini huwezi fanya kama una mtoto. Mtu mwenye hajazaa ndo anaweza ongea hivyo, lakini mama 1500 nikaingia hapo Quickmart iko OTC saa hii na maisha saa hii 1500 hata ile karatasi ambayo itoshi vitu. Nikanunua tu queen cake, tu sausage, tu nini, napeleka kwa ule mama, sijui ndo niseme alikuwa mama mkwe. Tena nipeleke hapo tena, huyu mama ndio anakula, hata si mtoto wangu anakula. Ukitoka ile yogurt tena anafungua anakunywa. Ai, naweza tandika mtu vibaya sana.
Mbona ni kumtandika? Ngoja nisikie. Haki utaniua mimi. We love you BK. Thank you so much.